Msitu wa Shakahola zimeashiria kuwa waathiriwa waliaga dunia kwa kunyongwa. Katika siku ya tatu ya ukaguzi wa maiti katika hospitali ya Malindi, watoto watatu na mtu mwingine walipigwa na kifaa butu au kunyongwa. Matokeo ya leo pia yakionyesha kuwa waathiriwa 23 walifariki kwa kukosa kula na kunywa, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Ukaguzi wa leo wa maiti umeshuhudia upasuaji wa maiti 36 zilizoshughulikiwa na wakaguzi wa maiti katika makafani ya hospitali ya Malindi.
Of these, 16 were children, 19 were adults. One, we were unable to ascertain whether it's adult or a child, so it was in between. The number of males were 17 and females were 19.
Kwa kile kinachoonekana kuwa njia ya namna vifo vilivyotokea, ishara za kuwa vifo hivyo havikuwa vya kawaida zilijitokeza. Maiti nne zilikuwa na dalili ya yaliyojiri, watoto bado wakiwa wengi kwenye idadi ya leo.
The cause of death from all of these, majority we found that they were died because of features of starvation, which were 23 of them. 4 of them we found that they had asphyxia. And remember I told you asphyxia is someone who was denied oxygen prior to death. 7 of them we were unable to ascertain why they died because of the level of decomposition. Then we found a child who had head injury. We also found an adult who had a disease, chronic disease, because we found that she had a kidney and a heart disease.
Ukaguzi huu wa maiti pia ukikosa kubaini mara moja chanzo cha vifo vya waathiriwa 7 kati ya waliokaguliwa. Shughuli ya utoaji chembechembe za DNA pia iliendelea kwa siku ya pili, huku familia 22 zikitolewa sampuli.
Mi natafuta sister yangu na watoto wake watatu. Tumemtafuta kwa muda mrefu tangu tuliposikia hizi habari za kuwa watu kule Shakahola wanakufa na kuzikwa. Na jana kuna kijana wa kule nyumbani tulipatana, akasema juzi kuna watu walisaidiwa kutoka huko Shakahola na akamwona sister yangu hapa General. Ndio maana nimekuja nikaingia kila mahali hakuna. Ndio tumeambiwa kuwa kuna wengine wametolewa hapa wakapelekwa kule Premier. Ndio tunataka sahii kama inawezekana tuende tukaonyeshe kama wako, tuone kama tunaweza pata sister yetu.
Haya yakijiri huku familia zaidi zikiendelea kufika Malindi kuwatafuta jamaa zao. Kufikia sasa, ukaguzi wa maiti umefanywa kwa maiti 76. Zoezi hili likitarajiwa kuendelea Alhamisi. Shughuli hii ya upasuaji wa miili iliyotolewa katika msitu wa Shakahola inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa wiki hii, huku uchunguzi ukiendelea kubaini ni nini haswa kilichosababisha vifo hivyo. Brenda Wanga, Runinga.